Asante mfuatiliaji wa Kabwema TV kwa kuifanya Kabwema TV kama chanzo namba moja cha taarifa mbalimbali za michezo ya sasa kwa kipindi hiki kuelekea dirisha dogo la usajili mnamo Disemba 16, 2023 hadi Januari 15, 2024. Sasa leo kama Kabwema TV tunakuletea tetesi ambazo zinazungumza kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba. Klabu ya Simba mara baada ya kufungwa na wapinzani wao klabu ya Yanga siku chache zilizopita magoli 5-1 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa mnamo Novemba 5, 2023. Klabu ya Simba sasa hivi inahusishwa na makocha tofauti tofauti ambao wanaweza kujiunga na klabu hiyo. Sasa siku ya leo kuna tetesi ambazo zimezungumzwa sana na waandishi tofauti tofauti wa michezo nchini Tanzania pamoja na vyombo mbalimbali vya kimataifa kuhusiana na kocha kutoka nchini Morocco ambaye anataja sana kuweza kuchukua mikoba ya Robertinho ambaye aliweza kutokea kwenye klabu ya Vipers na hatimaye kutimuliwa na klabu ya Simba. Na ikumbukwe klabu ya Simba kwa hivi sasa wapo kwenye harakati kuhakikisha wanapata kocha mpya ambaye ataweza kuifundisha timu hiyo kwenye mchezo wa ASEC Mimosas ambao utachezwa tarehe 25 Novemba 2023. Sasa kocha mwenyewe tunakuletea kidogo CV ya kocha huyu ambaye anatajwa kuweza kujiunga na miamba hii ya Tanzania ya Simba Sports Club ambayo ipo chini ya mwenyekiti wao Mangungu pamoja na Try Again, mdhamini mkuu akiwa ni Mohamed Dewji Mo. CV kidogo ya kocha huyu wa klabu ya Simba. Jina lake kwanza, yeye kocha huyu anaitwa Lars Ben. Kocha huyu aliweza kuzaliwa mnamo Agosti 30, 1975. Ni kocha huyu ambaye amezaliwa nchini Tunisia. Pia kocha huyu akiwa nchini Tunisia ameshawahi kuchezea vilabu vya kocha huyu ameshawahi kuchezea vilabu vya Tunisia. Lake la vijana ameweza kukulia kwenye klabu ya Esperance. Sasa mara baada ya kuweza kukulia kwenye klabu ya Esperance, kocha huyu pia aliweza kucheza kwenye klabu ya Esperance mnamo 1993 hadi 2024 kwenye senior team. Na mara baada ya hapo kocha huyu aliweza kupata mafanikio makubwa na kuweza kwenda nchini Uingereza kwenda kucheza kwenye vilabu vikubwa ambao kwa kipindi hicho vilikuwa vikitamba kama klabu ya Bolton Wanderers na Birmingham City. Aliweza kucheza kwenye timu hizo mbili ambazo zilikuwa zinashiriki ligi kuu ya Uingereza. Na ikumbukwe kucheza ligi kuu ya Uingereza hata sasa kwa kipindi hicho cha nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kocha huyu ambaye Simba sasa hivi anatajwa kuweza kujiunga nao ni kocha ambaye anaonekana ameweza kufanya kitu hicho. Kwa ni CV ambayo pia klabu ya Simba pia wanaweza wakavutiwa nayo kwamba ni kocha mwenye uzoefu kutokana na nchi ambazo ameweza kucheza soka lake. Sasa kocha huyu baada ya hapo kuweza kustaafu soka lake mwaka 2013 aliweza kuanza kusomea ukocha rasmi yeye. Mara baada ya kustaafu akaanza kuingia kwenye kozi za ukocha, na mwaka 2014 hadi 2017 kocha huyu aliweza kufundisha timu za vijana za Southampton nchini Uingereza ambazo aliweza kufundisha timu za under 17 na under 20, under 23. Kwa hiyo ina maana kufundisha timu ya under 23 ya Southampton sio kocha mtoto kabisa, huyu ni kocha ambaye anaonekana ni kocha mkubwa, na kama kweli klabu ya Simba wataweza kunufaika naye, anaonekana ni kocha ambaye anajua sana soka la vijana. Kwa hiyo kikubwa tu ni uvumilivu kwa uongozi wa klabu ya